إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumi samawati wal ardin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan adakhiruha ila yaumil ardi wal hisab. Wa ashhadu anna sayyidana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bado tumo katika mwezi miongoni mwa miezi mitakatifu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tusijidhulumu sisi wenyewe. Ndugu yangu Muislamu, leo insha Allah katika khutba yetu tutazungumzia Al-Isra wal Mi'raj durusun wa ibar. Isra na Miraj, mafunzo yanayopatikana na mazingatio yanayopatikana kwenye jambo hili au kwenye kisa hiki. Ndugu yangu Muislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mlinganiaji wa mwanzo katika mji wa Makka, akiwalingania watu wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya muda na miaka ambayo ilijaa matatizo mengi ya aina mbalimbali, kama vile kuadhibiwa, maudhi, chuki, uzushi, jambo ambalo lilifika muda lilichana na kuharibu ule mkusanyiko wa watu wake, kwa maana ambao bado walikuwa wanahitaji kuingia. Lakini pia vile vile uliwapelekea watu wa Maka adhabu iliyokuwa mbaya, kiasi ambacho hali iliendelea kuwa mbaya kwa mtume na wafuasi wake mpaka ulipofika mwaka wa 10 tokea mtume sallallahu alayhi wasallam apewe utume, mwaka ambao ulipofika mtume sallallahu alayhi wasallam alizipoteza nguzo zake mbili zilizokuwa zinamhami na kumtetea kwa namna yoyote. Abu Talib akawa amekufa katika mwaka wa 10, lakini tunaambiwa baada ya siku 3 au miezi miwili pia akawa amekufa mke wake Bi Khadija. Nguzo hizi mbili zilikuwa ni nguzo muhimu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Zilikuwa zikimtetea ukweli wa kumtetea. Abu Talib alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna baya litakalokukuta muda wa kuwa mimi bado nipo. Ndugu yangu Muislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kuondokewa na hawa watu wawili, falam yastati', akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuweza kupata mtu ambaye ataweza kumhami na kumsaidia. Ikabidi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka akaelekea Taif. Alipofika kule akaanza kuitangaza dawa yake, lakini pia wakati huo huo mrejesho ulikuwa ni mbaya, maana wale aliyokuwa anawafikishia walimkatalia kile ambacho alichokuwa anawafikishia na walimrejeshea marejesho yaliyokuwa mabaya, walimuudhi na wakampa aina mbalimbali za maudhi. Lakini kiasi kwamba mpaka wakawaamrisha watu wao wale wabaya waovu wa chini chini waweze kumtukana na pia vile vile kumpiga na mawe, kiasi ambacho Mtume alipigwa mawe mpaka damu zikaloana mpaka zikafika kwenye viatu vyake au kwenye miguu yake. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua kurudi Maka, lakini Maka hakuweza kuingia kwa sababu Makuraishi au washirikina walikuwa wamesimama kidete kuhakikisha kwamba hatoweza kuendelea na dawa yake, hatoweza kuingia. Waliyekuwa wakimuogopa Abu Talib ameshakufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alirudi Maka, lakini akiwa katika hifadhi ya Mut'im ibn Adi. Na wakati huo Mut'im ibn Adi hakuwa Muislam, bali alikuwa ni mshirikina. Katika kipindi hiki kigumu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda huku na kule kutafuta wale ambao watakaomsaidia na kumkubali na kumpa nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka amliwaze mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa kumpa kitu ambacho yeye atakiona kwamba kumbe hajaachwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamneemesha kwa kumpa safari au tukio ambalo hajawahi kupewa mtume yoyote kabla yake yeye. Safari iliyobarikiwa, iliyokuwa nzuri, safari ambayo ilianza kwenye ardhi takatifu ya Maka na ikaishia kwenye mbingu ya juu. Safari hiyo ndio inaitwa Isra na Miraj. Tukisema Isra ni ile safari ya mtume aliyoanzia Maka mpaka Baitul Maqdis. Miraj ni ile alivyoondoka kuanzia pale Baitul Maqdis kuelekea mbinguni. Kwa umoja wake ndio inaitwa Isra na Miraj. Na hili lilitokea ndani ya sehemu ya usiku, sio usiku mzima, sehemu ya usiku. Na ni tukio ambalo kwa mujibu wa Qur'an na wafasiri wengi na watu wa hadithi na historia, ni tukio ambalo lilikuwa sio ndoto, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda yeye ruhan wa jasada, kiroho na kimwili. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala umuhimu wa tukio hili amelirekodi ndani ya Qur'an. Lipo katika surat Isra, sura ambayo imeitwa kwa jina la tukio Suratul Isra, lakini pia limo katika surat An-Najm. Katika Suratul Isra aya ya kwanza Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyempeleka mja wake usiku. Asra bi'abdihi laylan, aliyempeleka mja wake usiku.
Safari hiyo imeanzia wapi? Min almasjidil haram ila almasjidil aqsa, kutoka msikiti wa Maka Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa Baitul Maqdis. Ndugu yangu Muislamu, safari hii tukufu ina mazingatio na mafunzo mengi sana, lakini sisi tutayaangalia baadhi yake, na kabla ya hapo tuangalie namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye safari ile alikuwa anasafiri na kiongozi wake akiwa ni Jibril alayhi salam, ndiyo mkuu wa msafara. Lakini Mtume katika safari ile aliona matukio mengi, aliona matukio mengi. Sisi tutachukua machache, mawili au moja au matatu, ili kuyaona matukio hayo, lakini pia kupitia matukio hayo tuone tu nini tumejifunza kupitia safari hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Jarir na wengineo wanaeleza katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba ata ala qaumin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin. Wakati anakwenda kwenye safari yake alipita sehemu akawakuta watu. Watu wale walikuwa wao wanalima siku hiyo moja, wanapanda na wanavuna siku hiyo hiyo moja. Yaani siku moja mtu analima, anapanda, anapalilia, mazao yanakauka, yanakomaa na anavuna siku hiyo hiyo moja. Lakini cha ajabu ni kwamba kulama haswadu ada kama kan, kila yale mazao wanavyovuna basi yanarudi kama vile yalivyokuwa kabla hayajavunwa. Maana yake huyu mtu ukiangalia haraka haraka, ilikuwa kazi yake ni kulima katika sehemu chache ya ile siku. Baada ya hapo yeye anaendelea kuvuna kila siku na kila muda, kila anavyovuna kinarudi vile vile. Maana yake sijui hata kama shamba lenyewe analimaliza anachokivuna, kwa sababu ukikata kimerudi vile vile, maana yake humalizi hata kile ambacho unachokivuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa haelewi alichokifanya, ikabidi amuulize kiongozi wake wa msafara Jibrilu alayhi salam, ma haula, watu gani hawa ewe Jibril? Jibril akamwambia, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa unaowaona wanalima na kuvuna na kila wakivuna imerudi vile vile, hawa ndio mujahidina katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mujahidina, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaongezea ujira wao na malipo yao zaidi na zaidi ya wema mpaka inafikia 700. Hawa ni mujahidin, neno ambalo leo katika ulimwengu tuliokuwa nao, baada ya kuwa neno zuri limechukuliwa likawekwa kwenye boksi vizuri, lakini nje ya boksi lile badala ya kufungwa karatasi zuri linalovutia limepakwa ima ni kinyesi au chochote kile kitu ambacho kila mmoja akikiona anakataa hata kukisikia wala kukiangalia, hataki kabisa. Yaani leo mtu ukimwita wewe mujahidina, inawezekana pengine mtu akakuchukulia jiwe akakupiga nalo, maana anaona kama vile unamtafutia dhahama ili apotee kwenye maisha haya ya ulimwengu. Lakini tunaposema mujahidin, mujahidin ni watu ambao wanaofanya juhudi hasa ya kuifanya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iendelee. Yawezekana juhudi akaanza kujifanyia yeye mwenyewe, kwa maana anahitaji kila pengine kipindi cha swala asali, kama ni sadaka atoe, aishi vizuri na wazazi wake na mengineyo, na jamii yake pia aishi nayo vizuri. Anajitahidi kwenye kazi zake na kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba yanakwenda sawa. Mujahidin. Na hapa wanaozungumziwa ni wale ambao mapambano yao, juhudi zao ni kwa ajili ya kutaka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ibakie. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa pia hili tuwe nalo. Ndugu yangu Muislamu, haya ndio yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaandalia.
Na tunayafahamu wama inda Allahi khairun lil abrar, yaliyopo kwa Allah, aliyoyaandaa Allah kwa ajili ya watu wake wema ni bora mno. Kila kile ambacho kizuri unachokifikiria wewe kumwandalia unayemwandalia, awe mke wako, awe mume wako, awe mzazi wako, awe mtoto wako, awe atakavyokuwa, lakini anachokiandaa Allah kwa ajili ya watu wema ni bora zaidi, tena ni chenye kubaki. Hawa aliwaona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe pia kama tunahitaji hiyo, tuwe ni katika wale ambao tunavuna na tunalima na kuvuna, basi ni wajibu wetu kujitahidi na kuongeza juhudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuhakikisha dini ya Allah inabaki. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya Baihaqi na Ibn Jariri kutoka kwa Abi Sa'id, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake, miongoni pia mwa matukio, ata ala qaumin turdhahu ruusuhum bisakhra, alipitia au alipita kwenye kundi la watu, kundi ambalo wao walikuwa, alipokuwa anawaona vichwa vyao vilikuwa vinapondwa na mawe, vichwa vyao vinapondwa na mawe, sio kijiwe, jiwe. Lakini cha ajabu ilikuwa hivi, kullama rudhikhat adat kama kanat, kila kichwa kinavyopondwa kikishapondeka kinarudi kama kilivyokuwa mwanzoni. Wale kule walikuwa wanavuna, kila wakimaliza kuvuna imerudi kama ilivyokuwa, maana yake wanaendelea kupata faida. Hawa kila wanavyopondwa kichwa kikipondeka kinarudi kama kilivyokuwa, maana yake mateso na adhabu na matatizo yanaendelea kwa wao. Mtume akawa anashangaa, wale kule mambo yao mazuri, hawa mambo yao mabaya, ni watu gani? Akamuuliza mwalimu wake, kiongozi wake wa msafara Jibril, ni watu gani hawa ewe Jibril? Mtume Jibril akamwambia, hawa ni watu katika umma wako, hawa ni watu katika umma wako. Lakini watu hawa sifa yao wao, alladhina tatathaqalu ruusihim anis salati almaktuba, hawa ni watu ambao vichwa vyao vilikuwa vizito kutekeleza swala za fardhi, vichwa vyao vizito, ima havielewi, ima vinajisahaulisha, ima vinaona hakuna umuhimu na uzito wa jambo hilo. Sasa haya ndiyo ambayo wanayofanyiwa. Ndugu yangu Muislamu, hebu angalia hawa ambao ruusuhum, vichwa vyao ni vizito kwenye kutekeleza ibada ya sala, lakini hebu waangalie hawa namna wanavyoishi maisha yao wakoje. Hawa ni watu ambao uquluhum wa ruusuhum allati tahtarimu kulla maw'idin bashari, hao ndio watu ambao ni mahodari, akili zao, vichwa vyao kila wakati wako makini kuhakikisha zile ahadi walizowekeana na binadamu wenzao wanazitekeleza na wanaziheshimu. Muda wa kuwa ahadi hizo yuzidu min rasidiha wa yuzidu min maliha, muda wa kuwa ahadi hizo walizowekeana zinaongeza kipato chao. Mtu akiwekeana ahadi na mwenzake ya kuongeza kipato, e bwana, baadaye uje nitakupa 2000, kazi yangu umeifanya, malipo yake kesho kutwa nitakupa 5000 yako, sijui kesho kutwa bwana ndio uje uvune yale mapera pale, sijui kitu gani. Angalia mtu anavyokuwa makini kuhakikisha ahadi ile haisahau. Kwa nini? Kwa sababu anajua kipo kinachoongezeka kwenye pato lake. Ni mtu ambaye takhruju mubakira wa taudu fi akhiri saati al-layl, anatoka mapema mno nyumbani kwake, anarudi usiku mrefu nyumbani kwake, na wala hasahau vile vyote alivyovipangilia. Lakinaha tansa mau'idaha ma'a Allah, lakini yeye wakati huo huo anasahau ahadi zake alizowekeana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi alizowekeana na Allah anazisahau. Amesahau kuwa anatakiwa kwa siku amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala mara 5. Anayafanya aliyoyafanya. Lakini ukiangalia tukio zima hili la Isra na Mi'raj, Lenyewe lilibeba ujumbe mzito na lilibeba jambo zito ambalo lilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kupewa kule ibada ya sala. Yote aliyokuwa anapewa Mtume alikuwa huku duniani kupitia Jibrilu alayhi salam, lakini sala ilikwenda kufaradhishwa akiwa mbinguni bila ya wasita, bila kupitia Jibrilu alayhi salam. Vipi leo watu namna walivyo wazito kwenye ibada hii ya sala? Hawa ni watu ambao au kundi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilipitia. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum thaniya wa nafsi bitaqwallah, ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona katika safari ile, katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakwenda kwenye safari yake ile, Mtume anasema marartu biqaumin lahum adhfaru min nuhas, pia nilipita kwenye kundi la watu. Kundi lile sifa yake lilikuwa watu wake wana mikono yao wana makucha ya shaba, makucha marefu. Lakini makucha yale wanayafanyia nini? Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanajiparua nyuso zao na vifua vyao. Wanajiparua, wanajikwarua hivi kwenye nyuso zao na vifua vyao. Mtume akaona pia la ajabu, haiwezekani mtu mwenye akili timamu, mwenye akili zake zilizokamilika, akawa anajiharibu uso wake, anaharibu kifua chake. Akamuuliza Jibrilu alayhi salam, hawa ni watu gani? Jibrilu akamwambia, haulai alladhina yaakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao wao desturi yao na kawaida yao, kazi yao ni kula nyama za watu. Hiyo ndio shughuli yao, kula nyama za watu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an alipokuwa anazungumza na wenye imani alisema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi mmoja wenu anapenda na anapendezewa kabisa, anajisikia raha kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumuhu, bila shaka hilo kila mtu anaichukia. Yaani ndugu yako amekufa, badala ya kuandaa uende ukamzike, wewe unachukua nyama unaanza kumkatakata na kumchuna na kuchoma nyama yake kuwa unakula. Kila mtu bila shaka analiona la kinyaa hilo. Lakini Mtume aliwapitia watu wao, hiyo ndio ilikuwa sifa yao, wanakula nyama za watu. Ni watu gani hao wanaokula nyama za watu? Hawa ni wale ambao wanaowateta wenzi wao. Ukimteta mwenzako ukawa unamuelezea yale ambayo yeye hayupo, unayaelezea yale ambayo yeye mara nyingine anayachukia, hata kama ni ya kweli, lakini anayachukia, wewe unamuelezea, pengine akifika unanyamaza na kujipotezea kabisa, kuonekana mlikuwa hamuongei chochote. Hawa wanakula nyama za watu kwa kuteta, tabia ambayo katika jamii ya sasa imeota mizizi. Yaani mtu aonekane kutwa nzima amekaa bila ya kuteta, inaonekana kama vile yeye yani hayuko sawa, yani hana mtu wa kuongea naye. Maana mtu anaona ili aongee na mwenzake mpaka atete, ili aongee na mwenzake aonekane yeye yuko bora mpaka amfitinishe mwenzake, amuharibie mwenzake. Watu leo wengine wanapoteza kazi, wengine wanakosa kazi, ni kwa sababu tu ya watu mmoja pengine kazi yake ni kuharibu mambo ya wenzake, na anaona pengine ndiyo staili yeye ya kujipatia kipato chake. Ndugu yangu Muislamu, kuna mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona, lakini kikubwa kwetu sisi, hebu tuone haya machache tuliyoyataja. Wewe umejifunza nini? Umepata mazingatio gani? Hebu kuanzia sasa badilika.
Acha tabia hizi tulizozitaja mbaya, ziko na zingine nyingi, lakini kwa sababu ya muda wa khutba tumeona tuyataje haya machache. Angalia haya au nenda kwenye vitabu vya historia kaisome tukio hili la Isra na Miraj, utayaona mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati yupo katika safari yake ile. Lakini pia safari hii na tukio hili linathibitisha imani za wale ambao wenye imani. Muislamu anatakiwa alikubali na kulisadikisha tukio hili. Abu Bakar radhiallahu anhu, baada ya Mtume kurudi Maka subhi, wakati yuko Maka asubuhi yake sasa, alipokuwa anayasema haya, makafiri na washirikina walipoyasikia wakaenda kumwambia Abu Bakar, hivi umeyasikia yale anayoyasema huyu jamaa yako, unayakubali kweli? Wakasema baadhi, unayakubali kweli? Abu Bakar akawajibu, kama yeye amesema basi nayakubali. Kwa sababu alikuwa anawajua washirikina walikuwa wana mtindo wa kufanya nini? Wa kuongeza ongeza na kuzusha. Kwa hiyo hakuambia tu kwamba nimekubali, aliwaambia kama hayo ameyasema nimeyakubali, ni ya kweli. Na ndio hapo akaanza kujulikana na jina hilo la Abu Bakar ni Siddiq, kwamba yeye ni mtu wa kuwahi kukubali kwenye yale yaliyokuwa ya haki. Ndugu zangu Waislamu, hatuna namna, tujirekebishe, tuvirahisishe vichwa vyetu, tuvifanye kuwa vyepesi kwenye swala zima la ibada ya sala. Angalia namna lilivyopata uzito, hata namna ilivyopatikana, lakini kwa nini iwe ndiyo ibada ambayo inaonekana nyepesi kuachwa kwenye maisha ya Muislamu, wakati hata upatikanaji wake ukiuangalia ni tukio zima? Hebu tujirekebishe hizi tabia za kutetateta, za umbea umbea, tabia ambazo ni mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala amezisema kwamba mwenye tabia hizo maana yake anakula nyama ya ndugu yake aliyekufa. Tukijirekebisha, wallahi tutakuja tutapata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao wenye kufaulu tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min alfaizin albarina almuflihin almustabshirin alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahumma ighfiril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.